Sabina yuko wapi? Ni maswali ambayo mmekuwa mkiuliza watazamaji na mmekuwa mkiniambia niweze kuelezea ukweli wote kuhusu Sabina yuko wapi bila kuwaficha. Nimekuja hapa kukuelezea pahali ambapo Sabina yupo na je, Sabina atarejea ndani ya kipindi cha Ayana, sababu aliweza kupotea kwa njia ambayo wengi ndio mliipenda, lakini kuna wale ambao wanajiuliza Sabina atarejea kweli? Karibu mtazamaji, ni kupasha hayo yote, nikwambie kinangaubaga kuhusu yale yote ambayo unapaswa kuweza kuelewa kuhusu Sabina kuweza kurejea ndani ya kipindi cha Ayana na kuweza kurejea pale kwa mansion. Kwanza kabisa nikukumbushe kitu ambacho kilifanyika. Kwa wale ambao wamekuwa wakitazama kipindi cha Ayana kwa muda mrefu, Sabina alikuwa akifanya mambo mabaya, maovu, machafu, ukatili mbaya ambayo hata wewe hukupenda. Ulikuwa unamchukia kila siku huyo mama, ulikuwa unasema huyu mama ni mama mbaya kiasi cha kwamba atafanya hili hili na hili ili mambo yaweze kuzidi kuharibika. Lakini ukweli ndio huu mtazamaji, baada ya Sabina kuweza kufukuzwa kwenye nyumba, pia alibidi atoroke sababu mambo yalikuwa yamemlemea. Fahamu kwamba alikuwa mmoja wa watu ambao huyu ambaye ni Celestine, na pia baadaye akashirikiana na Bryson kwa kuweza kuchukua pesa kutoka kwa mzee Tyrone. Sasa swali ndio hili, atarejea lini, kivipi na ni kipi ambacho kitafanya aweze kurejea? Mtazamaji, fahamu kuna msemo mmoja ambao watu huwa wanautumia sana wakati mtu amefanya mambo mengi mabaya. Kuna wakati ambapo atafika pahali atulie, aweze kufikiria mara mbili, aseme kwamba nilifanya haya mabaya, lakini wacha niweze kuwa mtu mzuri. Na hiko ndicho kitu ambacho Sabina atafanya mtazamaji. Sabina kurejea sasa kwa mara ya pili akiwa mtu tofauti sana, itakuwa ni sababu aliketi chini akajiambia, mimi kama Sabina nimekuwa mama muovu, nimekuwa nikitaka kufanya mambo ya ukatili, nimeweza kushirikiana na kufanya maovu. Je, nibadilike? Na akabidi abadilike mtazamaji, sababu dunia ilimwendea mrama, kila mtu alimkataa, na wakati huu atarudi akiwa mwanamke mzuri sana ambaye hatakuwa na mambo mengi. Fahamu kwamba mtazamaji, pia kama uliweza kutazama kipindi cha Ayana kwenye last episodes, tuliona kwamba Asha alimuulizia huyu ambaye ni Celestine kuwa misi mamako, umai plan kuweza kupatana na yeye na mamako amai kuulizia popote? Celestine akasita sita, lakini baadaye akaja akamjibu akamwambia ndiyo. Sababu mtazamaji, mama ni mama, hata kama mama ni mwizi, mama ni jambazi, lazima pia uweze kumpenda kama vile alikuwa na katika maisha yako mtazamaji. So hii ni kuambia kwamba Sabina atarejea kwa kipindi cha Ayana muda usiokuwa mrefu, na atarejea akiwa mwanamke mzuri sana ambaye amebadilika na ambaye ako tayari kuweza kusikiliza kila kitu ambacho ni kizuri, na si yule mwanamke ambaye alikuwa ni mwovu, mkatili, muuaji na mnyama ambaye wewe ulimchukia mtazamaji. Na pia kwa upande mwingine tuweze kukubaliana kwamba ndiyo Sabina alikuwa mwanamke mbaya, lakini kuna kiasi cha yeye, kuna mambo mengine hakuwa anayafanya. Ndio tunajua alikuwa anafanya yale sababu ya wivu. Asha yuko kwenye mansion, yule pia Saida, lakini kwa upande mwingine ni mwanamke ambaye alimjali sana mtoto wake Celestine, mtoto ambaye sasa hivi anamkana. Hii ni ukweli katika uhalisia, katika maisha ya ukweli. Tuachane na drama. Wewe kama mama ama wewe kama mtoto, mamako mzazi amekuwa mwovu, je, utamtenga kiasi kile ambacho Celestine na Asha wamefanya? Toa maoni yako mtazamaji, huku tukizidi kungoja Sabina kurejea moja kwa moja, na itakuwa ni one of the interesting episode. Usikose kuzidi kufuatilia hizi habari. Nilikuambia kwamba ikifika ni wakati wa udaku, niko tayari kukuletea matukio yote mtazamaji. Tafadhali tumia fursa hii kuzidi kufuatilia, ndiposa nikuje kukuambia kitu ambacho wewe unafaa kuelewa baada tu ya ama wakati ambapo Sabina atarejea ndani ya kipindi cha Ayana. Kwa sasa subscribe na usiweze kusahau kuzidi kulike video hii ndani ya Trenda Kenya. Na kupenda wewe ambao unanitazama, na bila wewe singekuwa napiga mdomo hapa.